Wakati mimi nazaliwa 1952, nyumba ya tatu tu kutoka hapa, wala haikuwa ya magorofa haya, nyumba za chini chini, na nyumba zenyewe nyingine bati za nani za mapipa na nyingine ni makuti. Nyumba nilozaliwa mimi mwaka 1992 ilikuwa haina maji, haina maji, haina umeme, wala sakafu yake siyo ya cement. Na maji yalikuwa yanapatikana vipi? Kulikuwa na wauza maji wakiitwa, mama zetu waliwapa jina debe moja. Maka debe moja vipi? Ile debe amekuwa ameliweka kichwani, ana spoke ya baskeli, anagonga ta ta ta, akipita kina mama anajua maji hayo, anaitwa maji, anakuja kama pale ukumbini ama uwani, anatia kwenye pipa, anakwenda zake. Na kula wale mzega anakuwa yeye ana fimbo hapa mbele, ana debe moja na nyuma ana debe moja. Akifika anatua, anauza maji. Lakini baadaye sasa katika miaka hiyo hiyo ya 50 sasa sisi, mimi hapo napata akili zangu hapa hapa pakajengwa bomba la maji. Ni nyumba ya mama mmoja akiitwa Mama Kilindi. Huyu Mama Kilindi alikuwa ni shoga mamangu,
Rafiki wa mama yako.
Naam. Hapa ikawa wanakuja watu sasa, wale wauzaji maji hapa wanakuja, unakuja na senti moja, senti moja coin ile ya Kiingereza ile, unatia kwenye kitundu, ukiitia ile maji yanatoka.
Kulikuwa na bomba la luku kipindi hicho, miaka 50 hiyo kuna bomba la luku.
Unakuta hivyo, unatia ile senti moja, ukitia maji yanatoka, kipimo cha debe moja. Akija mwingine anaweka. Sasa ikawa wale akina mama wanakuja hapa kuteka maji, na vile vile hali kadhalika wale wauzaji wa maji walikuwa wanakuja hapa, ndio ikawa ndio chanzo cha maji. Na hii ilikuwa naweza kuambia nyumba chache sana hapa gerezani ambazo za Afrika ambazo zilikuwa na maji. Ukiona nyumba bomba ina maji, labda ina umeme, ni katika wale ambao watu walikuwa na hali zao, lakini kwa kawaida hali ilikuwa ndio.
Baadaye sasa umekwenda shuleni, maisha yalikuwaje? Mlikuwa mnafua vipi? Mlikuwa mnaogaje?
Sasa nitakwambia, tulikuwa kama hivi tukaenda mwisho wa wiki Jumamosi, tunakwenda Kinondoni kumwona bibi yangu. Mama alisema, mchukue na nguo zenu. Kwa hiyo kule tunafua. Tunafua vipi? Na tukipenda sisi tulikuwa tunakuja Jangwani pale kwa Bwana. Siku hizi ile njia sio kama watu wanapita. Kulikuwa na njia unapita na kuna mtu unapita ule. Na maji yalikuwa masafi, masafi kwamba wewe unaweza kunywa bila hofu yoyote, kama unayaona vile ya maji. Pale tukifua sisi, na tukishamaliza kufua pale tunaoga. Au kulikuwa na kilima tunaweka nani, tunaweka, kulikuwa ule mnazi ule tawi lake sisi tunahitaji hiyo. Tunacheza pale, tunasubiri nguo zikauke.
Hiyo ni miaka yenu hiyo.
Miaka 60 sisi tuko nani shule za msingi. Tukaenda pale kufua maji masafi, na tunafua mashati meupe. Mashati meupe na hayachafuki, maji yalikuwa mazuri. Unaweza kunywa yale maji.
Kwa mna enjoy hasa
sana. Na kulikuwa na saa wakati mwingine unawaona dagaa wanapita. Hali ilikuwa hivyo.
Hiyo ni katika miaka ya 60 huko 70. Kwa sasa unazungumziaje hali ya upatikanaji wa maji jijini?
Hali ya maji, maji yanapatikana leo, manake kila nyumba ina maji. Leo hadithi hizi nikiwahadithia wanangu, manake wanashindwa kuelewa. Sasa hawa baba anazungumzia nyumba haina maji, wakikoga vipi, wakiosha vyombo vipi? Maana yeye fikra anadhania nyumba hii anakaa leo ndio sasa na nyumba ambayo nimezaliwa mimi. Unaona, hali ya maji ni nyingine. Hizi zimekuwa hadithi kama ninavyohadithia, na vijana wakasikia hivi watashangaa tu. Hali ilikuwa hii, nyumba zina maji tayari, waliishi vipi, vyoo vilikuwa ishi. Lakini mama zetu walikuwa wasafi, walikuwa wanajua vipi kuweka vile vyoo vizuri. Tulikuwa tunaweka makumbi, kulikuwa na mabafu yetu, kulikuwa na bafu na choo. Ile bafu chini inatandazwa makumbi. Makumbi najua kutokana na ukishaifua nazi, makumbi yale. Afu juu ilikuwa kibao kigumu. Mtu asimama kwenye kibao, unachukua ndoo yako ya maji, unakoga ile maji, yanakwenda chini.
Ni Mohamed Said, mwanahistoria huyo akizungumza na mwenzetu Jafari Mponda kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji wakati huo kabla ya uhuru na kuendelea, hasa akikumbushia historia yake.